Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wakishirikiana na idara ya usalama pamoja na viongozi wa kisiasa hii leo wamekutana na vijana wa eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, kwa lengo la kuwaelimisha na kuwahamasisha umuhimu wa usalama pamoja na swala la dhulma za kijinsia. Hii ni baada ya hivi majuzi kuripotiwa visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo. Zoezi hilo ambalo limewaleta pamoja viongozi wa kisiasa, mashirika ya kutetea haki za binadamu na idara ya usalama imefanyika mapema hii leo katika ukumbi wa Chaani.
Tumechoka kusikia kuwa vijana wameuliwa, tumechoka kusikia kuwa kina mama wameibiwa, tumechoka kusikia kuwa kina mama wamepigwa.
Wawe na amani na pia kuimarisha kuwe na utulivu.
Za gender zinakuwa reported na zinakuwa zinafuatiliziwa. The same applies to cases za crime. Je, changamoto gani katika police station yetu wanapata in terms of kupokea na kuweza kufuatilizia masala ya hizi cases za crime?
Free from theft and we want a better society.
Hata hivyo, wametaja ukosefu wa ajira kuwa chanzo kikuu cha vijana kujiunga na uhalifu pamoja na sababu zinginezo ambazo zinakumba eneo hilo.
Sasa yamezima karibia yote, na hiyo sasa ni kama chanzo kubwa ya usalama kufifia.
Kwa ajili ya kuwa hawana nidhamu.
Vijana wako idle sana, yani hawana kazi ya kufanya.
So whereby tunajaribu at least kuleta kama ajira platforms, vijana wajihusishe na issue za mtandao, kwa sababu vijana wengi wako na smartphone na
Tukijiajiri wenyewe na pia tutapatia nafasi vijana wengine kwa hizo kampuni zetu.
Kwa upande wake, Chamosi kutoka kitengo cha shirika la kutetea haki za binadamu Huria ameahidi wakazi wa Changamwe kufuatilia kesi zote ambazo haki imecheleweshwa imetendeka na kuomba mashirika na washikadau wengine kujitokeza kwa wingi.
Za baada ya kikao hiki tutaweza kupata zile one on one session na mtu yote ambaye yuko na kesi na kisha kwamba tunafuatilizia kesi hizi na haki inapatikana kwa yule mtu ambaye ametuhumiwa ama haki yake imekiukwa.
Stakeholders wale wenye wako karibu, si Huria peke yake, at least we want to see more stakeholders involving katika issues za mayouth.
Aidha, pia wamewapongeza vijana kwa kujitokeza kwa wingi na kushirikiana vyema katika zoezi hilo, na wameomba kushirikiana vyema na maafisa wa usalama bila kuogopa wala kuhofia chochote.
Na tumeona kweli vijana wamejitokeza kwa wingi, twashukuru, na vijana kweli wamekuwa na maswali kwa maofficers, na kweli maofficers wameweza kurespond.
Je, ukaelimisha wenzako jinsi ya kukaa na watu zaidi kwa wananchi ama youth kutokuogopa kuwa karibu na wao.
Tumepata fursa ya kuweza kuleta mapolisi pia at least waweze kuonana na vijana face to face.
Na kufanya kazi na wao ni vipi. Kwa hivyo tunaimarisha vijana wengine hapo nje wasiweze kuogopa kwamba hizi jezi zao za polisi wakawa wao, yani wawaweke kwa ukaribu sana. Wametueleza wao ni kina nani na kufanya kazi na wao ni vipi.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, mimi ni Kaka Isa.